Mtazamaji wa EBONY Digital, mimi ni Mbushi Kwilasa na hapa ni katika kijiji cha Vitono ambako leo mkutano wa hadhara umefanyika baada ya mkutano ambao ulifanyika siku ya Jumatano kuweza kuahirishwa na wananchi wakiomba viongozi wa ngazi ya juu kuanzia katika tarafa afike hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Hatimaye leo viongozi wao wamefika hapa pamoja na afisa ardhi mteule wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Amewasikiliza wananchi na hoja zao ambazo wamezieleza, lakini maadhimio ambayo amefikiwa ni kwamba sasa watakwenda kukagua eneo lenyewe ambalo limekuwa likilalamikiwa kuwa na changamoto za migogoro hiyo katika maeneo ya mashamba.
Kidogo mlitaka kunikwaza kama mwananchi. Kwa majina naitwa Chesco Sanyagi, ninatambulika hivi. Mlitaka mnikwaze kidogo mnaposema hatuoni ujio wa mwandishi wa habari, kidogo ile ilitaka iniumize. Baada ya kuona ni mara nyingi tumekuwa kama tukilalamika juu ya suluhu ya migogoro ya ardhi juu ya kijiji cha Vitono ikawa haitatuliwi kwa wakati. Kwa hiyo maana ya kumleta huyu kwamba tulijulishe taifa, sawa, tulijulishe taifa, labda pengine hawa ambao wako juu yetu sisi, yani viongozi ambao wapo juu yetu sisi, pengine wanaweza kuamrishwa kwa namna moja ama nyingine kwa kupitia chombo cha habari. Maana yake sisi tu tumekuwa tukifanya mikutano mingi alafu suluhu haipatikani. Narudi kwenye hoja ya msingi. Kijiji chetu cha Vitono ni ambalo linaweza likatusaidia kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tukalipata hilo eneo ambalo ni hilo eneo la Ipepe linalopatikana kwenye kitongoji cha Dunguya. Lakini mara baada ya kuwa tumelipata hilo eneo ndio liloonekana la wazi, likatengwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijiji. Tulitenga kwa ajili ya malisho, tulitenga kwa ajili ya maeneo ya kilimo. Tumuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na serikali yake, hilo eneo kwa kuwa imepatikana fursa toka mwaka jana, limeonekana kuna wenzetu ambao wametoka eneo la Mbeya wamekuja hapa wakaliona hilo eneo linafaa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha mpunga. Tukawa tumefanya mikutano na mwenyekiti wetu kwamba bwana, pamoja na kwamba hao watu wanaonekana wamekuja, tunaomba hilo eneo lisiendelee kufanya nini. Sisi madhara tuliyaona. Ninayeongea ni mjumbe wa baraza la ardhi la kijiji. Migogoro hiyo tumekuwa tukisuluhisha inayotokana na wao viongozi kama serikali ya kijiji. Kamati ya ardhi ipo, wanapokwenda huko kuidhinisha juu baina ya watu wanaouziana hawashirikishwi. Sijui mnanielewa. Mwenyekiti na serikali yake amekuwa akivunja makubaliano kati ya yeye na wananchi. Tulikubaliana hapa bwana, kwa sababu huko mahali kumesha kuwa na migogoro, wezio kama wajumbe wa baraza la ardhi au baraza la ardhi tumekuwa tukihukumu kesi nyingi ambazo sasa imefika mahala mpaka leo kati ya wajumbe 8 tumebaki 4, 5. Mnanielewa vizuri? Sasa tumefika wakati tukaona hii migogoro tumechoka. Ni serikali gani inayoongozwa chini ya Mama Samia ambayo imekuwa haiwasikilizi wananchi, inataka isikilize mazuri wanayoyafanya wao? Yaani serikali inataka ichukue mazuri yanayofanywa na serikali. Tunapolalamika wananchi, mnataka tukalalamikie wapi? Kama haya tunaolalamika mnatupuuza. Sasa mgogoro uliopo, ndugu afisa ardhi, tumebaini baada ya kuwa tumetembea huko kutokana na maeneo yaliyouzwa na maeneo ambayo yako wazi. Baadhi ya maeneo mheshimiwa mwenyekiti amekuwa akishiriki na serikali yake ya kijiji kuyauza hayo maeneo. Tunachotaka sisi kama wananchi, eneo lililobaki linatambulika. Sasa hilo eneo linalotambulika, ubaya wa serikali yetu ya kijiji, wamekuwa wakitumia vibali vile vya wale watu waliouza yale maeneo kwa ajili ya wao na wao kuuza kwa ajili ya kujinufaisha. Naeleweka? Ndio hoja yetu ya msingi. Nazungumza iwe mtaniua leo, nipo tayari. Na mtajua kwa kunipeleka, kwa sababu lile eneo tulikuwa tumeazimia la kuzikana halipo tena. Haya, hilo hilo eneo unagawa kwa utaratibu upi? Sasa kama eneo linakuwa linauzwa, linagawiwa bila utaratibu, unategemea hili taifa litakako kwenda linakwenda wapi?
Yangu kubwa, mwaka jana tulikuwa na mkutano wa hadhara hapa, tukakubaliana kwamba kila Eneo lake, mwenye uwezo wa kuuza auze, mwenye kulima alime, na walio wengi wameuza. Maeneo yetu yaliyobaki tupu, sisi tukawa tunahitaji kulima. Matokeo yake serikali ya kijiji imekuja kupima maeneo yale kwamba ni ya machungio ya ng'ombe, na hao waliouza wamenunua ng'ombe, sisi tutalima wapi?
Lalamiko langu ni kwamba baada ya kuona maeneo yanauzwa yanaisha, nikaenda huko wanakopima kwamba waishie sehemu gani, na mimi nikabana ile eneo kwamba na mimi hapa na familia zangu, endapo na familia changa, lakini wachache. Sasa na baadaye watakuwa wengi. Nikakamata sehemu kuja mwenyekiti na mtendaji wakasema huku ni machungio. Mpaka leo panaitwa machungio, machungio, wakati sehemu nyingine wameuza. Mimi familia yangu italima wapi?
Kuna ekari 1070. Hizo ni ekari ambazo tulikuwa nazo za maeneo ambayo watu wameshikilia hayo maeneo kwa sababu ya historia walizonazo. Ekari namba 2 tulikuwa tuna ekari za ambayo ni eneo ambalo liko wazi ambao wao walipima wakapata ekari 960. Lakini hivi sisi tumeenda kuhakikisha, lakini tukajihakikishia kwamba tuna ekari 844 zilizobaki maeneo wazi. Lakini bii yake pia kuna maeneo ambayo yalikuwa yamebaki yakiwa yana ekari, wamekwambia yana ekari kwamba chini ya uangalizi wa Longo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati tuliyomchagua kipindi hicho nyuma, kwamba tulimchagua aende akahakiki vitu hivyo. Ameenda kuhakiki vitu hivyo vikiwa viwili tu, lakini pia amehakiki kwamba wamemzonga kwa sababu hatuhitaji mwenyekiti aende akahakiki, tulihitaji kamati yake saidizi aende ikahakiki kitu hicho. Yeye alienda kuhakiki huku akiwa anajua kwamba bii yake kuna vitu pale ndani, akapata ekari 130. Sijui kama nakosea na wananchi. Ekari 130 ambapo sisi tulipata maeneo wazi ekari 256. Sasa sijajua tena hizi tena nyingine ameshazitenga wapi. Kwa ekari zilizobaki zitabaki kama 2206 ambazo ni ekari ambazo zipo sasa kwenye mifuko ya wana kamati tendaji ya Chama cha Mapinduzi, ambayo Chama cha Mapinduzi hicho hicho ndio leo kinachoongea kwamba hatuwezi kumwacha mtu mchafu ndani, tunataka tumtoe tumuingize msafi ili mambo mengine yaendelee. Nikiwa nafikiria hicho, pia kuna calculation ambazo tumefanya tukiwa kama vijana, kwa sababu hatujalala, shule mmetupeleka wenyewe. Kuna calculation ambazo tulikuwa tumefanya. Ekari 2206 ukizidisha mara 200,000 unapata milioni 400 na sehemu. Kwa hiyo tuna imani kwamba ofisi ina uwezo wa kumalizia jengo ambalo jengo hilo haliwezi kugharimu zaidi ya milioni 40. Tuna milioni 40 ambazo ni asilimia za ekari 2200 na kitu, ambayo milioni 40 na point zipo hapo ndani. Sasa milioni ekari 4000 ukijumlisha tu, ndugu mheshimiwa katibu tarafa pamoja na mheshimiwa mtendaji, ukizijumlisha ekari 4000 ni ekari nyingi sana. Vipi leo tungekuwa tulikuja tumekutana kama kikao hiki tukazungumza kusema jamani, kulingana na hii tuweke hifadhi iwe hifadhi ya kijiji, tukawa tumekodisha tu kwa wiki kwa mwaka, tukawapatia Wasukuma kwa 100,000 moja, tungekuwa tuna hela nyingi sana, si chini ya milioni 400. Sasa tukiwa tunafikiria hiki kitu kwamba tufanye nini, tufikirie nini, lakini huku wenzetu wakiendelea kuyamega maeneo kidogo kidogo, lakini pia wananchi kumbe walikuwa hawajalala. Wananchi wa Vitono ni wananchi ambao wana akili nyingi sana, wanakuacha ufanye, lakini mwisho wa siku wanakusogeza karibu, wanakuleta kwa katibu tarafa pamoja na kwako wewe mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwa nini mheshimiwa mwenyekiti hakuweza kuyafanyia haya mambo yote mpaka leo hii tumekusanyika hiki kikao, lakini kwa nini pia ameendelea kuuza maeneo huku akiwa anajua kabisa maeneo ambayo yameuzwa, sawa, maeneo ambayo yameuzwa, narudia tena, maeneo ambayo yameuzwa, mheshimiwa mwenyekiti anafahamu kila kitu. Hakuna mtu ambaye anajua majibu hapa zaidi ya mheshimiwa mwenyekiti. Nafahamu kuna kikao cha ndani, yani kuna kikao baada ya kikao na kuna kikao kabla ya kikao na kuna kikao chenyewe. Sasa hivi tupo kwenye kikao chenyewe. Mkumbuke kuna kikao kabla ya kikao kilikuwepo, lakini hicho huwa tunazungumzia mambo mengi humo ndani. Tunazungumzia jinsi gani unaweza kumfunika mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, leo ukifunikwa, kiukweli mimi Mungu naomba anisamee. Ukifunikwa leo hii kwa haya uliyoyatenda, hii ni mbaya. Tunahitaji milioni 18 ambazo ni ekari 900 ambazo umeziuza wewe kwa mikono yako. Nina ushahidi pia jamani, kwa mikono yako.
Kwanza nisikilize vizuri. Huyu mgeni amekuja, huyu tawala amekuja ajili yangu mimi kwa kutokania migogoro walifanyia huyu mwenyekiti pamoja na mtendaji. Kaja kwenye shamba langu niliomba kibali, nilipata barua kwa nani, kwa balozi, nikamletea. Nilipomletea akanijibu majibu hayo kwamba wewe hapo ungoje kwanza na wenye ng'ombe utakuja kuiba. Utajibu gani wenye ng'ombe? Kama mimi niandikie kibali, wale wenye ng'ombe wataniletea wao tusimame. Baadaye akanikataa, wewe utaka shamba hili Tukubadilishie, mnibadilishie mahali pangu.
Aliyekwambia hivyo nani?
Anayebadilisha
Aliyesema mbadilishane nani?
huyu mwenyekiti pamoja na mtendaji.
Haya ndugu zangu, kwa jinsi ilivyo hapa, nilivyokuwa nakuja, kwanza tulipokea barua ya malalamiko ya wananchi wamejiorodhesha kutoka kitongoji cha Dunguya, si ndio jamani? Sasa tulivyokuja niliamini huu mkutano tukija hapa tunamaliza kila kitu, lakini nimekaa kikao cha ndani, lakini nakuja kupata kwenye tunapoongea na wananchi, nani wananchi mnapotoa dukuduku zenu hapa, naona kama shughuli bado ni mbichi kabisa, si ndio? Kuna mambo ninayaona, kuna mambo nimeyaona kwa haraka haraka yamejitokeza kama matatu au manne. Jambo la kwanza, inazungumzwa ubadhirifu wa 10% za mapato, si ndio? Lakini jambo la pili linazungumzwa baadhi ya watu kuzuiwa kutumia maeneo yao, si ndio? Na baadhi ya watu kuruhusiwa kuuza maeneo ambayo sio ya kwao. Lakini kama nimeelewa vizuri, maeneo mengine ni kama serikali ya kijiji imeuza, si ndio? Naomba kuuliza, hili eneo ambalo watu wanazuiwa na hili eneo ambalo wengine wameuza ni maeneo mawili tofauti au ni eneo moja? Kwa hiyo ni eneo moja ambalo mimi nahitaji eneo langu, lakini mwingine ameruhusiwa ameuza, ila mimi nimezuiwa. Ndivyo ilivyo. Ndivyo. Msione nina dua. Kitaalamu tunasema kesi ya ardhi mara nyingi huwa tunatamani tumalizie kwenye eneo husika.
Sawa.
Ndio maana nikasema niliposikiliza tu nikabaini hicho kitu, nikajua kwamba hapa hatuwezi kumaliza leo, kwa sababu ni kama kuna kitu tunatakiwa tukifanye cha ziada hapa. Taarifa tulionayo, mimi baada ya kupata hii taarifa tukafanya ufuatiliaji wa chini chini, tukabaini kwamba kuna watu kama 17 ambao wameidhinishiwa mauzo kuuza ardhi. Lakini kwa jinsi baadhi ya wazungumzaji hapa, inaonekana orodha isiwe 17 hii, inawezekana ukawa na orodha kubwa zaidi. Lakini kwenye majadiliano yetu na tulipokuwa tunabaini tunafuatia mwanzoni, ilionekana kama eneo lina ekari kama 1500, 1600 jumla, alafu ambalo limebaki ni kama ekari 960. Hapa naambiwa kuna ekari 4126 ambazo mchanganuo ndio umetolewa tolewa, na lililobaki ni ekari 800 na kitu, sio 960, si ndio? Kama hali halisi iko hivyo, naomba ndugu zangu wananchi tukubaliane kitu kimoja, tukubaliane jambo moja, kuna haja ya kufanya utafiti kwanza. Mwanzoni nilifikiria wataalamu wa ardhi waje wiki ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, lakini kwa mazingira yalivyo, leo ni siku ya Ijumaa, si ndio? Kwa mazingira yalivyo, naomba timu ya wataalamu ije siku ya Jumanne. Tunahitaji hapa, imezungumzwa. Kwa nini nasema wanakuja wataalamu? Hapa imezungumzwa kuna mchanganuo wa ekari 400. Kwanza tuna orodha ya watu 17 sisi, lakini pia tuna maelezo mengine ya wananchi ambayo yana ushahidi wa nyaraka ambazo wanazo. Yule mwenye daftari tukasema kama ile daftari zina vitu ambavyo sisi nadhani vinaweza kutusaidia, daftari abaki nalo, ila atoe kopi, ile kopi ya yale ambayo anadhani sisi anaweza kutusaidia kwenye kupata taarifa sahihi, kopi yake tupate. Lakini jambo la pili, wataalamu wakija hawaendi site peke yao. Ninaomba kutakuwa na wajumbe wa halmashauri ya kijiji wa angalau wasiopungua 5, wapatikane wawakilishi. Hao wawakilishi wataenda na timu ya wataalamu, na hao wawakilishi mtakao wateua, natamani wawe wanajua uhalisia, pamoja na kwamba mimi sio. Halafu baada ya hapo ile timu, baada ya hapo tunatakiwa tukae mkutano mwingine hapa. Ule mkutano sasa ndio unatoa maamuzi, unatoa maelezo ya kitaalamu.
Hii ilikuwa sawa au sio sawa? Na ninaomba tunapoelekea kufanya jambo hilo, wale wote wanaomiliki ardhi, kama una nyaraka, wasilisha nyaraka zako, ziandae nyaraka zako. Siku tunavyoenda kule tunahitaji nyaraka za umiliki wa kila eneo.